Asante Mheshimiwa Margaret Sitta, jiandae Mheshimiwa Ali Kisinge, jiandae Mheshimiwa Elidori Felix.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi na mimi nichangie hoja iliyoko mezani. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa uhai wa kuwa bungeni wakati huu, lakini pia nawashukuru sana wapiga kura wa Urambo, wananchi wote wa Urambo kwa kweli wananipa ushirikiano mkubwa, nawashukuru sana, na pia naishukuru familia yangu kwa ushirikiano. Mheshimiwa Naibu Spika, na kila sababu ya kuishukuru serikali yetu inayoongozwa na Dr. Samia kwa kazi kubwa inayofanya. Kama vile sisi Urambo tuna miradi mikubwa ya maji ya Lake Victoria, umeme, barabara na mengi mengi ambayo naishukuru sana serikali yetu inayoongozwa na Dr. Samia. Lakini nichukue nafasi hii kumpongeza Waziri wa Fedha pamoja na Waziri wa Mipango, wote wanafanya kazi kubwa wakisaidiana na makatibu wakuu. Kwa kweli swala la kupata fedha sio mchezo. Hongereni wote mlioko katika wizara hizi mbili za mpango na fedha kwa kazi kubwa wanayofanya ya kutaka kuinua nchi yetu kiuchumi. Hongereni sana. Mheshimiwa Naibu Spika, kikao hiki au tuseme hoja hii iliyoko mezani, lengo lake kubwa ni kuona jinsi gani ambavyo nchi yetu inaendelea kiuchumi. Na kwa msingi huo na mimi pia naangalia, je, wilaya yetu ya Urambo au jimbo la Urambo linaendeleaje kiuchumi? Ni mambo gani ambayo yanaweza kutusaidia na sisi kama wilaya au jimbo la Urambo tukachangia katika uchumi wa nchi yetu? Na la kwanza naloona mimi ambayo tunaiomba serikali itusaidie ili na sisi tutoe mchango mkubwa katika maendeleo ya nchi yetu ni mradi wa maji ya Lake Victoria. Wakishapata maji watu wa Urambo watatulia, watafanya kazi zingine ambazo zitawasaidia kuendelea kiuchumi. Na pili ni mradi mkubwa wa kituo cha kupozea umeme cha Uhuru. Naishukuru sana serikali, imefanya kazi kubwa, imefikia hatua kubwa, lakini ombi letu sisi ni kwamba kile kituo cha kupozea umeme kikamilike ili watu waweze kufanya kazi zao, wanaouza juisi, wanaosaga unga na kadhalika. Umeme sio kwa ajili ya kuwaona tu, lakini pia ni kujiendeleza kiuchumi. Kwa hiyo tutashukuru sana kama mradi wetu wa kituo cha kupozea umeme ukikamilika haraka kadri itakavyowezekana. Lakini la pili, sisi kama wananchi wa Urambo, zao letu kubwa tunalotegemea ni la tumbaku, zao la tumbaku. Tunaishukuru serikali kwa kutupa ruzuku kwa hata kwenye mazao mengine, lakini ombi letu kubwa hasa kwa upande wa zao la tumbaku, mbolea iwe imefika kabla ya mwezi wa 8. Kwa hiyo ni matarajio yetu kwamba kwa sasa hivi mbolea iko njiani, karibu ifike kwenye maeneo ambayo tunahitaji mbolea, kwa sababu karibu tutaanza kuandaa mabedi ambayo ndio tunapanda mbegu za tumbaku. Kwa hiyo tunaiomba sana serikali mbolea ifike kwa wakati. Lakini wakati huo tuiombe serikali katika kutoa mbolea ya ruzuku, basi tusogezee vituo ili wananchi wasiende kuipata mbali, kwa sababu kuna wakati mwingine wanakwenda kule wanakuta mbolea imekwisha, inabidi walale. Lakini wakiwasogezea karibu, maana ni kwamba wakulima watakwenda kununua mbolea na kurudi manyumbani kwao bila kupata usumbufu wowote. Lakini wakati huo huo katika kuuza mbolea, katika kuuza tumbaku, ziko kampuni ambazo zinalipa vizuri sana na tunazipongeza. Ziko kampuni zinazonunua tumbaku zinalipa vizuri na kwa wakati. Lakini nichukue nafasi hii kuiomba serikali kutusaidia kwa kampuni zile ambazo karibu miaka 3 sasa hawajawalipa wakulima. Tunaomba watusaidie jinsi ya kubana hizi kampuni ambazo hazijalipa wakulima, ziwalipe wakulima ili nao wajiendeleze katika njia zingine za kujiendeleza kiuchumi. Lakini wakati huo tuwaombe serikali na waombe serikali kwa niaba ya wananchi wa Urambo kwamba zao letu lingine pamoja na tumbaku, zao letu lingine ni asali kwa kufuga nyuki. Nimekuwa nikisimama hapa bungeni kuiomba Wizara ya Maliasili na Utalii, lakini sasa naiomba serikali kwa ujumla iangalie jinsi ambavyo inaweza kutusaidia sisi, hasa kwa upande wa wakulima wanaotegemea kufuga nyuki, yani kwa kuweka mizinga yao ndani ya pori. Na kwa msingi hiyo niiombe bado serikali iangalie uwezekano, pamoja na kuishukuru serikali kwa kutupa hifadhi ya mto Ugalla, lakini bado tunaiomba tumegee wananchi wa Urambo eneo, hasa kata zile zinazohusika zipate eneo la kuweka mizinga yao kama walivyozoea. Kabla haijawa hifadhi ya mto Ugalla, walizoea wananchi kufuga nyuki, wanaweka mizinga yao, wanapakua asali, wanauza. Lakini walipokuja kubadilisha sasa kufanya hifadhi ya taifa ya mto Ugalla, imekuwa vigumu wananchi kupeleka mizinga yao na kuweka mle. Kwa hiyo bado narudia kuiomba serikali, tuombe tukatiwe eneo katika pori la hifadhi ya mto Ugalla ili na sisi tuweke mizinga yetu tuendelee kuuza asali kama njia mojawapo ya kujiendeleza kiuchumi. Lakini tuiombe pia serikali, nimeiomba serikali pia kwamba wanapoangalia upanuzi wa barabara watuangalie na sisi barabara inayotoka Usongelani kwenda Tutuo kwenda Sikonge ili ijiunge na barabara kubwa zinazokwenda mkoa wa Mbeya na Katavi. Lakini wakati huo nichukue nafasi
Asante Mheshimiwa Sitta, kengele ya pili.
oh, naunga mkono hoja asante.
Mheshimiwa Ali Mohamed, Mheshimiwa Ali Mohamed Kisinge, Mheshimiwa Lidori Felix, jiandae Mheshimiwa.
Elewa serikali.